Na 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 na.
Kabisa maswala ambayo utakuwa umeweza kuyasikia kabla, ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Na kama kawaida yetu, kipindi chetu kinakujia kila siku ya Jumamosi, kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili hapo. Tunakutana pamoja kwa ajili ya kujuzana, kwa ajili ya kujipima, kwa ajili ya kuangalia upeo wetu wa upande wa dini upo vipi. La kufanya ni rahisi, unapiga simu katika nambari ambazo zitakuwa zinapita hapo kwenye runinga yako. Control, naomba muweke namba moja kwa moja ili watu waweze kutupata na kuuliza maswali mawili, alafu ukiweza na unaingia kwenye draw, alafu mmoja wenu ataondoka na kitita cha 50,000 taslim. Tayari naashiriwa simu zimeanza kuingia, na wewe usilaze damu, hakikisha kuona tutafuta hewani.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Muhammad George kutoka Dumila. Morogoro.
Kutoka Morogoro.
Morogoro Dumila.
Tayeb Muhammad, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali. Vipengele tuna Quran, tuna tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh.
Naam, naam.
Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani akhi?
Naam, mtoto kwenye fiqh hapo.
Tuende kwenye fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye fiqh maswali ni rahisi. Iwapo ulikuwa unafuatilia vipindi vyetu basi tutakuwa unayafahamu. Chagua nambari ya swali lako akhi.
Naam.
Chagua nambari namba moja.
Namba moja hapo.
Namba moja inasema hivi: vigawanyo vya maji, vigawanyo vya maji ni vingapi katika fiqhi? Vigawanyo vya maji ni vingapi? Je, ni moja ama mbili ama tatu?
Vitatu, Sheikh, vitatu.
Vitatu.
Naam, naam.
Haya, sawa sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi akhi? Kano na fiqhi.
Kwenye fiqh tena tunaweza kurudi hapo.
Tuweze kurudi huko, tushamalizana nako.
Tushamaliza. Haya, twende kwenye sira.
Kwenye sira, tumpeleke kwenye sira. Kwenye sira chagua nambari ya swali lako kuanzia 1 hadi 20.
Namba 1.
Namba 1, sawa sawa. Namba 1 inasema hivi: yote nitakayotaja ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa moja as-Sadiq, nyingine al-Amin, ya tatu al-Kadhib.
Namba namrudia.
As-Sadiq, al-Amin, al-Kadhib.
Namba 3.
Namba 3. Sawa kabisa Muhammad, alf mabruk, umeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia 50,000. Sasa kithirisha dua akhi, na usikate simu kwa ajili ya kuchukulia swali, nambari zako.
Inshallah, inshallah.
Naam, mtazamaji WhatsApp, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naongea na nani? Na Ahmad kutoka Kenya. Ahlan ahlan ahlan. Sawa sawa basi, Ahmad kutoka Kenya, chagua kipengele cha swali lako tukuulize wapi akhi? Kwenye tafsiri, Uislamu, sira, mafiqhi.
Kwenye fiqhi.
Haya, tumpeleke kwenye fiqhi ndugu yetu. Kwenye fiqhi kuna nambari 2 hadi 20, chagua nambari ya swali lako.
Namba 3.
Na ungeenda 2. Haya, namba 3 nasema hivi: zote ni nguzo, zote nitakazozitaja ni nguzo za udhu isipokuwa moja kuosha uso, mbili kupanguza kichwa, tatu kuosha viganja vya mkono. Zote ni nguzo.
Namba 3.
Aha, kuosha viganja vya mkono namba 3. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kanuni fiqh?
Tafsiri.
Tafsiri, naam. Haya, tafsiri, chagua nambari ya swali lako kuanzia 1 hadi 20.
Namba 3.
Haya, bismillah. Control tafsiri namba 3. Control tafsiri namba 3. Haya. Sura ambayo Makuraish walikuja na mapendekezo juu ya ibada ya Al-Kaaba ni sura ambayo iliteremshwa wakati Makuraish Wamekuja na mapendekezo juu ya kuabudu katika Al-Kaaba? Moja ni Suratul Kafirun, mbili ni Suratul Naziat, tatu ni Suratul Balad.
Namba 1.
Nani anakupatia majibu Ahmad? Mbona twasikia sisi paka huko? Haya, alf mabruk, alf mabruk, umeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro ndugu yangu. Alf mabruk Ahmad. Naam, tunaendelea mbele.
Shukran.
Afwan, afwan. Tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, piga simu, hakikisha kuwa unajibu maswali mawili. Tayari tuna washindi wawili, mmoja kutoka Morogoro Tanzania na mwingine ni Ahmad kutoka Kenya Mombasa. Je,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nani ataondoka na 50,000? Ni wewe? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuambie jina lako na unapotokea akhi.
Naam, Abu Nusaiba kutoka mkoani Morogoro nchini Tanzania.
Abu Nusaiba kutoka Morogoro. Sawa sawa. Abu Nusaiba kutoka Morogoro. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali ya akhi. Tuna tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani? Control.
Uislamu kwa ujumla.
Uislamu kwa ujumla. Uislamu kwa ujumla.
Naam.
Naam. Watu wa control huko sijui wanapika pika mambo gani huko naona. Haya, Uislamu kwa ujumla tuna namba 1 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako, Musabbah na Shams, msinibwage.
Namba 9.
Naam. Namba 9. Bismillah.
Naam.
Bismillah, namba 9. Namba 9, namba 9 ama namba 6 akhi?
9.
Control, mnasikia lakini? Haya, Uislamu kwa ujumla namba 9.
Naam.
Haya, control bana, acheni kulala. Mtume gani alijulikana kama Kalimullah? Ni mtume gani alijulikana kama Kalimullah? Moja, Musa alayhi salam. Mbili, Ibrahim alayhi salam. Tatu, Isa alayhi salam. Kalimullah.
Musa alayhi salam namba 1.
Musa alayhi salam. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kano na Uislamu kwa ujumla?
Fiqhi
Kwenye fiqhi. Naam. Kwenye fiqhi tuna nambari 2, alafu 3 hamna, alafu kuna 4 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
namba 2.
Namba 2. Namba 2 nasema hivi: miongoni mwa shuruti za swala. Miongoni mwa shuruti za swala, moja, udhu; mbili, kusoma Fatiha; tatu, kusujudu.
Udhu namba 1.
Udhu namba 1. Alf mabruk, alf mabruk, umeingia kwenye kinyang'anyiro. Sawa kabisa Abu Nusaiba. Haya, kithirisha dua. Leo watu wamekasirika leo jamani. Leo watu wamekasirika. Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Neema kutoka Mbeya.
Neema kutoka Mbeya. Sawa sawa, tuna vipengele vinne Neema, dada Neema, ambavyo tunauliza maswali yetu. Tuna tafsiri Uislamu kwa ujumla, tuna sira na tuna fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani ukhti?
Fiqhi.
Haya, tumpeleke kwenye fiqh. Tuna nambari 4 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 4.
Namba 4. Namba 4 inasema hivi: vyote nitakavyovitaja ni vitenguzi vya udhu isipokuwa, vyote nitakavyovitaja ni vitenguzi vya udhu isipokuwa: moja, haja ndogo; mbili, kutapika; tatu, machozi.
Namba 3.
Namba 3, machozi. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kana una fiqh?
Kwenye tafsiri.
Kwenye tafsiri. Sawa sawa, bismillah. Kwenye tafsiri tuna nambari 1 hadi 20 kasoro nambari 3. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 1.
Namba 1. Namba 1 nasema hivi: ni ipi sura ambayo kama ingeshuka kwa mwanadamu ingemtosheleza? Maulama wamesema ni ipi, kuna sura ambayo ingeshukilizwa hiyo sura tu ingemtosheleza mwanadamu. Ni sura gani? Moja, Al-Falaq; mbili, An-Nas; tatu, Al-Asr.
Namba 3.
Namba 3, Suratul Asr. Umepata kabisa, mwambie mtoto amepata kabisa. Alf mabruk, alf mabruk dada Neema. Allah akujaze kheri. Natumai nambari zako zimechukuliwa. Kama bado usikate simu, control atachukua namba zako. Shukran sana, na umeweza kuingia kwenye draw. Mashallah, leo kila anayepiga anaingia kwenye draw, ama kwa sababu maswali Mmeyajua watakaokuja Jumamosi ijayo sasa jamani. Haya, mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Umu Abdillahi kutoka Morogoro.
Ummu Abdillahi kutoka Morogoro. Haya, Ummu Abdillahi kutoka Morogoro, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali.
Naam.
Tuna tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Kwenye fiki
Haya, tumpeleke kwenye fiqh dada yetu. Kwenye fiqh tuna nambari 5 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
namba 9.
Haya, namba 9. Namba 9 inasema hivi: je, mwanamke anawajibika kuvaa nguo nyeupe kwenye haji? Je, mwanamke anawajibika kuvaa nguo nyeupe, yani ile tunayoita ihram? Je, anawajibika kuivaa? 1 ndio, 2 hapana, 3 siku ya Arafa pekee.
Hapana, namba 2.
Namba 2 eh? Haya, umepata kabisa Ummu Abdullah. Swali lako la pili tukuulize wapi kando na fiqh?
Kwenye sira.
Kwenye sira ya mashaallah, kwenye sira tuna nambari 2 hadi 20.
Naam.
Chagua nambari ya swali lako.
Nambari 3.
Nambari 3. Nambari 3 nasema hivi: ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaitwaje? 1 Banu Hashim, 2 Banu Makhzum, 3 Banu Quhafa.
Namba 1 Bani Hashim.
Namba 1 Banu Hashim. Alf mabruk, alf mabruk Umu Abdallah, umeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro. Allah kujaze khair. Usikate simu Umu Abdallah, control wanahitaji kuchukua namba zako, usikate simu.
Amin. Haya.
Kweli mko macho, hakuna anayekosa. Assalamu alaikum. Mashallah. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Fatma kutoka Kenya, sio?
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani?
Fatma Mohamed kutoka Kenya.
Ehe, kabisa, Fatma kutoka Kenya. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Tukuulize wapi? Fiqh.
Fikhi.
Haya, twende kwenye fiqh. Haya, kuna nambari 5 hadi 20 kasoro nambari 9. Chagua nambari ya swali lako.
Namba ya 5.
Namba 5. Namba 5 nasema hivi: je, mwanamke anaruhusiwa kuswali na niqab? Je, mwanamke anaruhusiwa kuswali na niqab? Ndiyo, hapana, ama mara moja moja?
Hapana.
Hapana, haruhusiwi kuswali na niqab. Naam. Swali lako la pili tukuulize wapi kando na fiqh ukhti?
Tafsiri.
Tafsiri. Twende kwenye tafsiri. Haya, tafsiri na nambari 2 hadi 20 kasoro nambari 3. Siku nyingine bana, nenda sera na Uislamu kwa ujumla.
Namba 4.
Namba 4. Namba 4 inasema hivi: ni nini maana ya waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara? Ni nini maana waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara? Aya hii nini maana yake? Moja, shari ndogo itahesabiwa. 3, shari kubwa itahesabiwa. 4, shari zitasamehewa.
Ndogo.
Ha?
Sari ndogo itahesabiwa.
Shari ndogo itahesabiwa. Nambari 1. Alf mabruk, alf mabruk Fatma, Allah kujaze khairi. Shukran sana ukhti.
Amin.
Naam, kithirisha dua, kithirisha dua. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, shari ndogo kabisa itahesabiwa. Assalamu alaikum. La, alafu umenisikia alafu hutaki kunijibu salamu. Assalamu alaikum tena. Huyu amelala sijui katika simu. Assalamu alaikum. Mtazamaji ya mwisho, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hai. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naongea na nani kutoka wapi? Da, hatukusikii vizuri. Unaongea na nani?
Kutoka Morogoro.
Morogoro. Nani jina?
Halo.
Jina lako?
Muhibati kutoka Morogoro.
Da.
Abu Muhibati kutoka Morogoro.
Abu Muhibbat.
Abu Muhibati kutoka Morogoro.
Mashaallah, jina la mtoto wako zuri. Abu Muhibbat kutoka Morogoro. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqhi.
Ya Abu Muhibati.
Tukuulize swali lako sehemu gani, na nisikilizie kupitia simu tafadhali.
Niulize kwenye Uislamu.
Uislamu kwa ujumla, sawa sawa, nisikilizie kupitia simu ha? Angalia TV lakini nisikilizie kupitia simu.
Halo.
Uislamu kwa ujumla jamani.
Uislamu kwa ujumla.
Haya, Uislamu kwa ujumla tuna nambari 1 hadi 20 kasoro nambari 6 na nambari 9. Chagua nambari ya swali lako.
Naomba nambari 20.
Mpeni nambari ya mwisho kabisa, nambari 20. Rakaa za visimamo vya usiku. Rakaa za visimamo vya usiku ni 2 2, 4 4 ama 3 3?
2 2 2 2.
2 2, sawa kabisa.
Namba 1.
Swali lako la pili tukuulize wapi kando na Uislamu kwa ujumla? Abu Muhibbat.
6 6.
Kwenye sira, tumpeleke kwenye sira. Sira tuna nambari 2 hadi 20 kasoro nambari 3. Chagua nambari ya swali lako.
Nambari 20 pia.
Tumpe nambari ya mwisho, nambari 20. Mkataba wa Hudhaibiyah. Mkataba wa Hudhaibiyah, Sulhul Hudhaibiyah, uliandikwa udumu miaka mingapi? 1, miaka 7, 2, miaka 13, 3, miaka 10. Mkataba wa Hudhaibiyah uliandikwa udumu kwa miaka mingapi?
Nambari 1.
Miaka 7. Umenoa, jaribu tena, utatupata hewani Abu Muhabbat ama Abu Muhibbat. Huyu ndo kwanza. Mtazamaji mwingine, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam akhi, tunaongea na nani kutoka wapi?
Bwana Muhammad kutoka Mbeya.
Muhammad kutoka Mbeya. Mwambie mtoto asilie bana. Haya, bismillah. Muhammad kutoka Mbeya, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fiqhi.
Kwenye fiqh. Tumpeleke kwenye fiqh. Fiqhi, wama adraka mal fiqhi. Tuna nambari 6 hadi 20 kasoro nambari 9. Chagua nambari ya swali lako akhi.
Nambari 15.
Nambari 15. Nambari 15 inasema hivi: nyama ya nani imeharamishwa katika hawa nitakaowataja? Nyama ya nani imeharamishwa? 1 nguruwe, 2 kuku, 3 sungura.
1 nguruwe.
1 nguruwe, sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi akhi? Kando na fiqhi, control wamelala sijui.
Tafsiri
Twende. Kwenye tafsiri. Tuna nambari 2 hadi 20 kasoro nambari 3 na 4. Chagua nambari ya swali lako.
nambari 15.
Nambari 15 tena. Katika Suratul Falaq Allah ametulinda na vyote ambavyo nitavitaja isipokuwa kitu kimoja. Ni kitu gani hicho? Katika Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, Allah atatulinda kulingana na maneno yake. Allah atatulinda na vyote nitakavyovitaja isipokuwa 1, uchawi, 2, hasidi, 3, mwizi. Ni yupi ambaye Allah hatotulinda naye Aha, mwizi.
3 wizi. Mwizi.
3. Tayib, alf mabruk, alf mabruk Muhammad kutoka Mbeya, akithirisha dua. Haya, tuna mtazamaji mwingine.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Naongea na Rahma kutoka Dar es Salaam.
Rahma kutoka Dar es Salaam. Okay, chagua nambari ya swali lako. Chagua sehemu utakayojibu maswali: tafsiri, Uislamu, sira na fiqh. Tukuulize swali lako la kwanza sehemu gani ukhti?
Uislamu.
Uislamu kwa ujumla, sawa kabisa. Tuna nambari 1 hadi nambari 19 kasoro nambari 6 na nambari 9. Chagua nambari ya swali lako ukhti.
Namba 1.
Namba 1. Namba 1 inasema hivi: Quran iliteremshwa ama ilichukua muda gani kuteremka? Quran iliteremshwa kwa miaka mingapi? 1, miaka 25, 2, miaka 40, 3, miaka 23.
Quran kuanzia mwanzo mpaka mwisho iliteremka kwa miaka mingapi? Haya, ukhti Rahma.
Namba 3, namba 23.
Nambari miaka 23, sio nambari 23. Haya. Rahma, ulikuwa unaenda vizuri alafu umetoweka ndugu yangu. Haya, jaribu tena utatupata hewani. Da, samani sana. Sijui ni salio. Tufanya bidii ushinde 50,000 uweke salio la mwezi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Halo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Asha Muharram kutoka Kinyerezi, Dar es Salaam.
Aisha Muharram
Ndio,
kutoka Kinyerezi.
ndio.
Muharram nani?
Asha Muharram.
Muharram nani? Jina la tatu.
Asha Muharram Hassan
Okay. Tunatafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani ndugu yetu Aisha?
kutoka Fiqh.
Kwenye fiqh. Haya, tumpeleke kwenye fiqh ukhti wetu. Tuna nambari 6 hadi 20 kasoro nambari 9 na nambari 15. Chagua nambari ya swali lako.
12.
12. 12 linasema hivi: mwanamke anaruhusiwa kuwa shahidi kwenye ndoa, kwenye nikah. Mwanamke anaruhusiwa kuwa shahidi kwenye ndoa? Moja, ndiyo. Mbili, hapana. Tatu, hakuna jibu sahihi.
Namba 2, hapana.
Namba 2, hapana. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kama una fiqhi?
Hapo hapo kwenye fiqh.
Hatuwezi kurudi hapo hapo, sisi twende sehemu nyingine.
Kwenye sira.
Kwenye sira, mashallah. Twende tuangalie, tujipime, unamjua mtume wako ama la. Kwenye sira tuna nambari 2 hadi 19 kasoro nambari 3. Chagua nambari ya swali lako.
Kuna namba 2 mpaka
19.
namba 9.
Nambari 9. Namba 9 inasema hivi: baada ya Khadija ni mwanamke yupi aliyeingia katika Uislamu? Wa kwanza ni Bi Khadija. Wa pili ni yupi kuingia katika Uislamu? Moja, Asma bint Umais radhiallahu anha. Mbili, Zainab radhiallahu anha. Tatu, Ummu Salama radhiallahu anha. Ni yupi ambaye ni wa pili kuingia katika Uislamu baada ya Khadija? Mwanamke wa pili ni yupi? Asma binti Umais radhiallahu anha, Zainab radhiallahu anha, Ummu Salama radhiallahu anha.
Namba 3, Ummu Salama.
Aya, umenoa, jaribu tena baadaye, sio Ummu Salama. Haya, naam, nani?
Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan Sheikh Yahya, karibu sana bana, ulikuwa umepotea sana ndugu yangu.
Naam bwana.
Tayib, twende moja kwa moja, tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali.
Nipo bwana. Nipo.
Tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira ama fiqhi.
Inshallah.
Tukuulize wapi akhi?
Fikhi.
Haya, twende kwenye fiqhi. Fiqhi tuna nambari 6 hadi 20 kasoro nambari 9, 12 na 15. Chagua nambari ya swali lako.
6.
Nambari 6. Nambari 6 inasema hivi. Namba 6 inasema unaweza kutoa pesa kwenye zakatul fitri? Je, unaweza kutoa pesa kwenye zakatul fitri? Moja, ndio. Mbili, hapana ama la. Tatu, kuna ikhtilaf.
La 2.
Amesema control 2.
2, namba 2.
Aya, umenoa, jaribu tena utatupata hewani ya akhi. Kuna ikhtilaf katika hilo kwa wanazuoni. Naam, tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele. Tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Nadhifa kutoka Zanzibar.
Nadhifa. Nadhifa wewe umeshinda juzi juzi. Haya, sawa sawa ukhti Nadhifa, sawa. Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali: tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqhi. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fiki.
Kwenye fiqhi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwenye fiqhi tuna nambari 7, 8, 10, 11, 13, 14 alafu 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
8.
Namba 8. Namba 8 nasema hivi. Watu hurukuu mara ngapi kwenye swala ya jeneza? Watu wanarukuu mara ngapi kwenye swala ya jeneza? 1 mara 3, 2 na mara 5, 3 hamna jibu sahihi.
Hamna jibu sahihi.
Hamna jibu sahihi. Sawa kabisa. Swali lako la pili tukuulize wapi kanuni fiqhi?
Uislamu.
Haya, Uislamu. Tumpeleke kwenye Uislamu. Tuna nambari 2 hadi 19 kasoro nambari 6 na nambari 9. Chagua nambari ya swali lako.
Namba, hebu rejea tena.
Chagua tu, tutakwambia kama imechukuliwa ama la.
2.
Namba 2. Namba 2 inasema hivi. Sura ambayo inaanza kwa jina la tunda. Sura ambayo inaanza kwa jina la tunda ni sura ipi? 1, Suratul Fil. 2, Suratul Tin. 3, Suratul Dhuha.
Rudi.
Kwani mna discuss watu wangapi hapo? Sura ambayo inaanza kwa jina la tunda ni 1, Suratul Fil. 2, Suratul Tin. 3, Suratul Dhuha.
Nini hiyo ya kwanza?
Kwenye fil sio? Suratul Fil. Haya, amesema Suratul Fil, umenoa nadhifa. Jaribu tena utatupata hewani. Fil ni ng'ombe, ng'ombe sio tunda. Tayib, tunaendelea mbele, tunaelekea ukingoni. Tutapokea simu kama tatu za mwisho hivi. Leo mambo yameenda vizuri kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Simu tatu za mwisho. Naam. Simu tatu za mwisho jamani. Ashakuja eh? Bismillah. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi ukhti?
Ummu Hunaya kutoka Morogoro.
Ummu nani?
Hunaya
Ummu Hunaya.
kutoka Morogoro.
Haya, kutoka Morogoro, sawa sawa. Tuna vipengele vinne: tafsiri, Uislamu, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani ukhti?
Uislamu.
Uislamu kwa jumla. Uislamu kwa ujumla tuna nambari 3 hadi 5, 7, 8, 10 hadi 19. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 3.
Namba 3. Namba 3 linasema hivi: ni majina ya Qur'an. Hayo nitakayoyataja yote ni majina ya Qur'an isipokuwa moja. Hilo moja ni lipi? 1, Alkitab. 2, Adhikr. 3, Almuwatta.
Namba 3.
Namba 3. Namba 3. Sawa kabisa Ummu Hunaya, swali lako la pili tukuulize wapi kando na Qur'an? Ummu Hunaya,
Naam.
swali lako la pili tukuulize wapi kando na Uislamu kwa ujumla? Umeuliza Uislamu kwa ujumla sio?
Ndio.
Haya, tukuulize kwenye fiqh. Haya, tumpeleke kwenye fiqh.
Ndio.
Tuna nambari 7, 10, 11, 13, 14 alafu 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 7.
Namba 7. Namba 7 inasema hivi: ikiwa damu ya nifasi imekata, ikiwa damu ya nifasi imekata usiku na hukuoga hadi mchana wa siku inayofuata, je, funga yako itakuwepo? Nifasi imekata usiku, wewe hukuoga hadi mchana, je, saumu yako ipo? 1, ndio. 2, hapana. 3, kuna ikhtilafu.
Ndio.
Funga ipo.
Ndio.
Alf mabruk, alf mabruk, alf mabruk Hunayya, Ummu Hunayya, alf mabruk.
Ndio.
Usikate simu, control atachukua nambari zako, usikate simu. Mtazamaji mwingine, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Shabani kutoka Kongowe.
Nani?
Shabani kutoka Kongowe.
Shabani kutoka Kongowe. Haya, sawa akhi.
Tuna vipengele vinne ambavyo tunauliza maswali. Tuna tafsiri Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Fiqhi.
Kwenye fiqh, sawa sawa. Kwenye fiqh tuna nambari 10 na 11, 13 na 14, alafu tuna nambari 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako katika nambari nilizozitaja.
Namba 11.
Namba 11, nisikilizie kupitia simu tafadhali. Shaaban, nisikilizie kupitia simu, sawa?
Yeah.
Okay. Ukifanya hili swala haipo. Ukifanya hili nitakalolitaja swala haipo. Ni lipi? Moja, kupiga chafya. Mbili, kuswali na viatu. Tatu, kutoelekea kibla.
Kutoelekea kibla.
Kutoelekea kibla. Kutoelekea kibla namba 3, sawa kabisa, umepata. Swali lako la pili tukuulize wapi ya akhi Shaaban, kano na fiqhi?
Tafsiri.
Sawa, kwenye tafsiri. Kwenye tafsiri tuna nambari 2, alafu 5 hadi 14, alafu 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
Namba 2.
Namba 2. Namba 2 inasema hivi. Namba 2 kwenye tafsiri inasema hivi. Haya. Malaika kiraman katibin. Malaika kiraman katibin wametajwa kwenye sura ipi katika hizi sura nitakazozitaja? Moja, Suratul Zulzila. Mbili, Suratul Infitar. Tatu, Suratul Mutaffifin.
2.
Mbili, Suratul Infitar. Idha as-samaa'u infatarat. Sawa kabisa, umepata. Alf mabruk, alf mabruk. Usikate simu Shaban, control wanahitaji namba zako. Usikate simu ili tuchukue namba zako. Iwapo utashinda iwe rahisi kuwasiliana na wewe na kukupatia mzigo wako. Mtazamaji wetu wa mwisho kabisa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Tumpe mwingine nafasi jamani. Kuna mmoja
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mbona umechukua muda kutujibu ukhti?
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi? Tunaongea na nani? Ukhti, tunaongea na nani?
Halo, naongea na Umu Kausari kutoka Mbagala.
Ummu Kauthar kutoka Mbagala. Sawa sawa, nisikilizie kupitia simu. Ummu Kauthar kutoka Dar es Salaam. Tuna vipengele vinne: tafsiri, Uislamu kwa ujumla, sira na fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Kwenye tafsiri.
Ummu Kauthar, nisikilizie kupitia simu yako tafadhali.
Tafsiri.
Nisikilizie kupitia simu.
Haya, sawa.
Tunasikizana vizuri sasa hivi. Ummu Kauthar. Hello. Tumempoteza nadhani. Hello. Ummu Kauthar. Tumempoteza. Unapopiga simu nisikilizie kupitia simu ili tufanye mambo vizuri. Tupate mtazamaji mwingine. Asalamu alaikum. Tumempoteza huyo. Piga simu mpenzi mtazamaji, nambari ndio hizo. Leo washindi mashallah mashallah, lakini mmoja wenu katika hao washindi, mmoja wenu ataondoka na 50,000 taslim. Ni nani? Allah anajua zaidi nani ambaye amemwandikia 50,000 taslim. Tayari tushapeana 50,000 50 kadhaa. Je, nani leo ataondoka na 50,000? Simu ya mwisho kabisa ndo tunahitaji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oho, Yahya umerudi tena?
Narudi tena bwana, sikubali kushindwa.
Aya, sawa sawa, tuna vipengele vinne. Chagua sehemu ambayo ungependa tukuulize swali lako.
Fikhi.
Kwa haya turudi kwenye fiqh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye fiqh tuna nambari 10 hadi 20 kasoro nambari 11, 12 na 13 na 15. Chagua nambari ya swali lako.
10.
Namba 10. Namba 10 linasema hivi: mtu akishuku kuwa udhu wake umetenguka atafanyaje? Mtu akishuku kuwa udhu wake umetenguka atafanyaje? Moja, atatia udhu tena. Mbili, ataendelea na ibada. Tatu, ataoga.
Ataendelea na ibada.
Ataendelea na ibada. Naam, hatushuku katika udhu mpaka tuwe na yakini ya jambo. Swali lako la pili tukuulize wapi akhi? Tafsiri Uislamu wa Masira.
Quran.
Haya, tumpeleke kwenye tafsiri.
Tafsiri.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kwenye tafsiri tuna nambari 5 hadi nambari 14, halafu kuanzia nambari 16 hadi 20. Chagua nambari ya swali lako.
5.
Namba 5. Namba 5 nasema hivi: kisa cha Talut kimetajwa sura gani? Kisa cha Talut kimetajwa kwenye sura gani? Moja, Suratul Baqara. Mbili, Suratul Ibrahim. Tatu, Suratul Qasas. Talut.
Suratul Baqara.
Suratul Baqara. Suratul Baqara. Naam, umepata kabisa. Alf mabruk Yahya, alf mabruk. Alf alf mabruk.
Alhamdulillah.
Shukran sana. Sasa kithirisha dua. Tayib. Tuna washindi kadhaa leo, mmoja wao ataondoka na 50,000. Ikiwa hujapiga simu basi Jumamosi ijayo pia ni siku unaweza ukatupata hewani wakati wowote. Tuna Muhammad kutoka Morogoro, tuna Ahmed kutoka Kenya, tuna Abu Nusaiba kutoka Morogoro tena, alafu tuna Neema kutoka Mbeya, tuna Ummu Abdillahi kutoka Morogoro, tuna Fatma kutoka Kenya, tuna Muhammad kutoka Mbeya, tuna Yahya kutoka Kenya, tuna Ummu Hunayya kutoka Morogoro, tuna Shaaban kutoka Kongowe. Nani ataondoka na 50,000? Tupate mapumziko alafu tutarudi kumchagua mshindi wetu.
Na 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 na.